TV. Mimi ni Malyango Mugeta. Rais Samia ameendelea na kampeni zake za kusaka kura leo, ambapo alikuwa mkoa wa Rukwa katika uwanja wa Nelson Mandela, ambapo amewahakikishia wakazi wa Rukwa kuwa wakimpa ridhaa tena kuwa rais atahakikisha anasimamia kwa dhati miradi yote iliyoko mkoani humo na kuhakikisha kwamba inakamilika. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Sumbawanga oye! Rukwa oye! Maji, lengo letu ni kila Mtanzania, kila Mwanarukwa awe karibu na maji safi na salama. Tunajua miradi ya maji inakwenda karibu sawa na miradi ya barabara. Miradi ya maji ni ghali mno, ni pesa nyingi mno. Tunazungumza hapa kuyatoa maji kutoka ziwa Tanganyika kuyaleta mpaka huku na pengine yaende mbali zaidi, kwa sababu tunazungumza kuwa na gridi ya maji ya taifa. Tunapozungumzia umeme, kwa kweli umeme tumemaliza kazi. Tumemaliza vijiji vyote 12,300, tunakwenda kwenye vitongoji, tumeshafanya nusu ya vitongoji vya Tanzania. Miaka miwili ijayo kama itafika, tutamaliza vitongoji vilivyobaki, na Tanzania kuanzia 2027 itakuwa na umeme wa uhakika. Masaa 24 umeme unapatikana wa uhakika. Sasa kwenye kilimo kuna mawili tu ya kusema. La kwanza, niko hapa na waziri wa fedha, niko na waziri wa kilimo. Najua bajeti tuliyoitoa ya ununuzi wa mahindi tuliimaliza, lakini wanasema nini? Jungu kuu halikosi ukoko, si ndio? Sasa waziri wa fedha, hebu kachungulie kwenye jungu kuu tuone tutapata kiasi gani tuendelee kununua mahindi. Tatizo ni kwamba tumetoa mbolea nyingi, watu wamezalisha, tumepima udongo, tumeleta ugani, watu wamezalisha kwa wingi. Sasa uzalishaji kwa wingi, mambo ni mawili. Kutahitajika maghala tena yawe mengi ili tuweze kuhifadhi, na kutahitajika fedha za kununua mahindi kwa wakulima ili tuweze kuyahifadhi. Masuala ya miundombinu, kitupa ridhaa mkituchagua, tumejipanga. Miongoni mwa barabara ambazo tutazifanyia kazi ni barabara inayotoka kwa Comrade Pinda Kibaoni, Majimoto, Muze, Kile ya Matundu. Hii barabara nataka niwaambie kwamba hii ni barabara nitakayoisimamia kwa nguvu zote.
Na ni mwendelezo wa kuweza kusaka kura katika kampeni za urais. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Mpango ametoa wito kwa taasisi za dini kutambua wajibu na kuweza kuendelea katika kuhakikisha kwamba unasimamia kwenye nafasi yake ya kuombea taifa, kufundisha imani ya kweli ya Mungu, kukemea maovu katika jamii na kufundisha maadili mema ikiwa ni kielelezo cha haki pamoja na uadilifu. Makamu wa Rais ametoa wito huo mara baada ya kushiriki ibada maalum ya Jubilei ya miaka 50 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Pare iliyofanyika katika wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro, ambapo ameeleza kuwa kwa njia hiyo kanisa linachangia katika kujenga jamii inayowajibika na yenye uadilifu. Hii ni taarifa zaidi.
Taasisi za dini zinawajibika kuendelea kusimama katika nafasi yake ya kuliombea taifa letu, lakini pia kufundisha imani ya kweli ya Mungu, kukemea maovu katika jamii na kufundisha maadili mema na kuwa kielelezo cha haki na uadilifu. Kwa njia hii, kanisa litachangia katika kujenga jamii inayowajibika na yenye uadilifu. Aidha, ni muhimu pia kuwa wabunifu na kutumia fursa ya maendeleo makubwa ya TEHAMA ikiwemo mitandao ya kijamii katika kuinjilisha na kutoa huduma nyingine muhimu. Ndugu waumini, ulimwengu wa kidijitali umeleta fursa nyingi kwa vijana, lakini pia kwa kanisa na taifa, ikiwemo urahisi wa kujipatia elimu, kupashana habari, ikiwa ni pamoja na kutangaza neno la Mungu na kurahisisha mawasiliano kwa ujumla. Hata hivyo, ulimwengu huu wa kidijitali umeambatana na changamoto ambazo ni pamoja na zifuatazo. Kwanza ni hatari kwa vijana kuathirika na maudhui hasi kama unyanyasaji mtandaoni, kwa Kipare wanaita cyberbullying. Lakini pia kuna picha na video chafu, pornography. Pia kuna ujumbe wa kuchochea chuki, kuathirika kwa afya ya akili kutokana na utegemezi uliopitiliza kwenye mitandao. Siku hizi ukiona vijana wetu wengi simu za kiganjani kila wakati hazitoki kwenye masikio. Lakini pia spika zile ndogo za kuziba mpaka masikio. Lakini pia mawasiliano ya moja kwa moja miongoni mwa jamii imepungua. Ninapenda kuwasihi Watanzania wenzangu na wanadayosisi hii kutumia jubilei hii kujitafakari upya tunapoanza hatua kuelekea jubilei ya dhahabu itakayofuata.
Lakini kipekee nitumie kusanyiko hili kuwasihi kwa unyenyekevu sana, tuende katika uchaguzi, lakini tukijua pia kwamba Mungu anatamani sana sisi kuwa mabalozi wa amani, utulivu na ustahimilivu. Ustahimilivu si kwamba anapewa mtu mwingine yoyote, lakini sisi tunamjua Mungu, tuende kwa amani na uchaguzi wetu uwe wa amani, tukiendelea kuiombea Tanzania, tuwe na Tanzania nzuri. Na kwako Baba Mheshimiwa, mimi ninaamini serikali yetu sikivu, baada ya uchaguzi tutakuwa na fursa ya kuweza kujifunza aliyotokea kwa uchaguzi, lakini kwanza tumalize uchaguzi wetu vizuri, na kama tabia ilivyo katika taifa letu, huwa tunafanya tathmini, tuwe na usa, tukae tuzungumze. Na Mungu wetu hata katika Biblia anasema njooni tuzungumze, tunaalikwa kuzungumza. Kwa hiyo nina hakika tusiwe na papara, bali tuwe na utulivu na tumalize uchaguzi wetu vema.
Naam, kutoka Same mkoa wa Kilimanjaro. Na sasa kwenye ulimwengu wa habari moja kwa moja tunaelekea visiwani Zanzibar, ambapo huko kubwa ni kuhusu mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kujenga masoko mengine kila wilaya na mkoa, lengo ikiwa ni kuandaa mazingira mazuri zaidi kwa wajasiriamali. Hii ni taarifa ifuatayo.
Natambua maombi yenu yale mlionipa mwaka 2020, mengi tumeyafanyia kazi. Yalikuwa ni kwamba tuweke mazingira mazuri ya kufanyia biashara, tuwape mafunzo ya shughuli zao, tuwape mitaji isiyokuwa na riba na tuwape tozo nafuu kila mwezi badala ya kulipishwa kila siku. Tunachosema ni kwamba tuliahidi kujenga masoko makubwa na madogo. Tumejenga masoko makubwa ya Chuini, Mwanakwerekwe, Jumbi na sasa hivi linakamilishwa la Mombasa, na tayari michoro kwa ajili ya kibanda maiti imeshakamilika na fedha zipo, karibu ujenzi utaanza. Kwa hiyo masoko makubwa tunaendelea nayo. Kwa hivyo tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa wajasiriamali. Natambua bado wengi wapo wanahitaji maeneo mazuri kwa sababu masoko yetu bado hayajakidhi haja. Kwa hivyo tutaendelea kujenga maeneo mikoani, wilayani na haya makubwa ili kuhakikisha kila mjasiriamali, kila mfanyabiashara anafanya biashara zake katika mazingira mazuri.
Juzi nilipata nafasi ya kukaa na kuzungumza na ndugu zetu wajane. Waliniambia changamoto zao nyingi sana, ikiwemo watoto wanaotelekezwa. Nimewaahidi kwamba serikali itafanya haraka kupitisha sheria kali kabisa dhidi ya wazazi wote wanaotelekeza watoto. Lakini nimewaahidi wajane vile vile kwamba tutawawezesha kwenye ujasiriamali wao. Natambua mnahitaji mafunzo, natambua mnahitaji mitaji isiyokuwa na riba. Tutahakikisha kwamba mitaji kwa wale ambao bado haijawafikia itawafikia ili na nyinyi muweze kujikwamua kimaisha. Kwa upande wa wavuvi na wakulima wa mwani, natambua kwamba mlitaka tukusaidieni katika kutoa zana za kisasa. Nyinyi ni mashahidi, tumetoa boti nyingi pamoja na mashine zake kwa wavuvi wengi sana. Tumetoa boti kwa wakulima wa mwani pamoja na zana zake, vifaa vinavyotakiwa kwa ukulima wa mwani. Tutaendeleza ujenzi wa masoko ya kisasa ya samaki, tutaendeleza ujenzi wa madiko, na kama ilivyosemwa katika eneo hili la Kihinani, tuna mpango wa kujenga bandari ya uvuvi ya kisasa kabisa. Hivyo tutaongeza na viwanda vya kuongeza thamani katika mazao ya samaki, samaki wenyewe, dagaa na mazao mengine ya baharini. Tutajenga viwanda katika eneo la Fungu Refu ili tuweze kuongeza thamani ili mpate tija zaidi katika mazao ya baharini ambayo mnazalisha. Tutaendeleza kutoa mafunzo kwa wajasiriamali, mafunzo yanayotolewa na zile taasisi zinazotoa mikopo. Tumewaagiza kwamba watoe mafunzo kwanza ndio watoe mikopo ili watu wafanye biashara zao vizuri, lakini tutahakikisha pia mnapata zile alama za ubora, mafunzo ya alama za ubora ili bidhaa zenu ziwe na thamani zaidi. Kwenye upande wa mitaji tumetoa mpaka sasa hivi bilioni 96 kwa wajasiriamali mbalimbali bila ya riba. Lengo na madhumuni ni kuongeza fungu hilo maradufu mwakani katika miaka ijayo ili tuwafikie wale wote ambao hatukuwafikia katika awamu hii. Lakini vile vile kwa wale wote ambao wameweza kurejesha mikopo ile, tutawapa awamu ya pili kiwango kilichokuwa kikubwa zaidi ili biashara zao zikue zaidi.
Na mtazamaji, ni kutoka Zanzibar kwa taarifa hiyo. Kama ujiunga nasi, karibu katika ulimwengu wa habari. Hii ni Sky TV. Miongoni mwa habari ambazo tunazo usiku huu ni pamoja na ongezeko jipya la wagonjwa wa saratani ya matiti la ishtua hospitali ya Ocean Road. Karibu ndio kama wajiunga nasi, mimi ni Malyango Mugeta na huu ni ulimwengu wa habari. Wagonjwa wapya 900 wa saratani ya matiti wamegunduliwa na kupokelewa katika taasisi ya saratani Ocean Road mwaka jana, huku takwimu zikionyesha kuongezeka kwa tatizo hilo kwa kiasi kikubwa. Nora Damian ana taarifa ifuatayo.
Mwezi Oktoba kila mwaka huwa ni maalum kwa ajili ya kujenga uelewa wa saratani ya matiti ambayo inashika nafasi ya pili hapa nchini ikitanguliwa na saratani ya shingo ya kizazi. Katika mafunzo ya kuwajengea uelewa waandishi wa habari, taasisi ya saratani ya Ocean Road ikaeleza hali ilivyo ya ugonjwa huo.
Na saratani ya matiti ni saratani ambayo ni changamoto duniani ama ulimwenguni kote. Ni saratani ambayo inashika nafasi ya pili kidunia ikiongozwa na saratani ya mapafu. Lakini hata nchini kwetu saratani ya matiti ni inashika namba 2 kwa upande wa saratani kwa upande wa wanawake. Baada ya saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti ni namba 2. Na katika taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa takwimu zetu za mwaka jana, tulipata wagonjwa takriban 900 wa saratani ya matiti. Hawa ni wagonjwa wapya. Kwa hiyo ni saratani hii imekuwa ikiongezeka watu wengi. Saratani inatibika na dalili kubwa ya saratani ni uvimbe. Kwa hiyo hata kwenye hii saratani ambayo tumekuwa tukiongelea leo, saratani ya titi, dalili kubwa ni uvimbe ambao unaweza ukawa kwenye titi ama ikawa kwenye kwapa. Lakini dalili nyingine ni mabadiliko ya umbo la titi.
Inaweza ikaongezeka ukubwa, pamoja na kwamba titi moja huwa tunaona kwamba titi moja inaweza ikawa ni kubwa kuliko jingine, lakini uvimbe katika titi ama muonekano wa titi tofauti ilikuwa na ukubwa ambao sio sahihi. Lakini kingine ni mabadiliko ya ngozi ya titi. Mara nyingine unakuta titi inakuwa na ngozi kama ganda la chungwa. Hii ni mojawapo pia ya dalili ya saratani la titi, ama kutoka damu ama majimaji ambayo sio ya kawaida kwenye chuchu. Mara nyingine chuchu ina dumbukia ndani, pia ni dalili ya saratani ya titi. Kwa hiyo hizi dalili ukiziona ni vyema ukafika katika kituo cha afya ama hospitali ili kuweza kufanya uchunguzi na kubaini kama ni saratani.
Licha ya ugonjwa huo kuathiri zaidi wanawake, pia unatajwa kuathiri wanaume ambao wameshauriwa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara kubaini kama wana viashiria vya ugonjwa huo.
Mimi nilianza kupata shida nikiwa mwaka 2005, ndio nilianza kuona zile dalili za majimaji kwenye titi linatoka, manake na mimi shida yangu ni saratani ya titi. Kweli nikafanyiwa matibabu, nikaanza na chemotherapy. Hapa nilipo mimi mwenyewe najua sijazeeka, lakini nilizeeka kwa matibabu. Lakini makansela wakawa wananipa matumaini, wananipa hope, bwana wewe pambana. Kweli mpaka imefika mahala kama mnavyoona leo nilivyosimama hapa.
Na ili kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana, tumeweza kuzisambaza, si kwamba ziko tu Ocean Road, nchi nzima, kuanzia kwenye zahanati, hospitali zetu za mikoa na za kibingwa. Kuna vituo zaidi ya 1100 nchi nzima. Lakini upatikanaji wa vipimo, tuna vipimo vya CT scan, MRI kuanzia kwenye ngazi ya wilaya na hospitali za mikoa. Kwa hiyo sasa hivi kazi ni kwetu sisi kufika hospitalini.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Naam, asante Nora Damian kwa taarifa hiyo toka jijini Dar es Salaam. Na sasa tunaelekea mkoani Geita ambapo huko kubwa zaidi ni kuhusu wakulima katika mkoa wa Geita ambao hawana mbadala wa vyanzo vya maji na wana maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo. Wanajengewa visima vya maji vitakavyowasaidia kufanya shughuli zao za kilimo kwa uhakika. Michael Francis Bundara ana taarifa ifuatayo.
Taarifa hiyo imetolewa na mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Geita Boniface Mkita wakati wa uzinduzi wa mradi wa kisima uliofanyika kijiji cha Mwilima, kata ya Kanyala mjini Geita. Mradi wa kujenga visima unatekelezwa na Tume ya Umwagiliaji kwa halmashauri za mkoa wa Geita na ni sehemu ya mradi wa kilimo cha umwagiliaji unaohusisha usanifu na ujenzi wa mabwawa na skimu za umwagiliaji ulio na thamani ya shilingi bilioni 37.34.
Tuko kwenye zoezi la uchimbaji wa visima ikiwa ni mpango wa serikali katika kuhakikisha kwamba inawafikishia wakulima miundombinu ya umwagiliaji ili waweze kufanya shughuli zao za kilimo cha umwagiliaji kwa uhakika. Unalenga maeneo ya wakulima ambayo hawana mbadala wa vyanzo vya maji, ukiachilia wale wengine ambao wako mabondeni ambako kuna mito na wengine ambao wako maziwani ambao wanaweza kutumia vyanzo vya ziwa. Sasa huu unalenga maeneo ambayo wakulima hawana mbadala, hawana chanzo chochote, lakini wana maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo katika maeneo haya ndo serikali inataka iwekeze kuhakikisha kwamba inawaboreshea hao wakulima wadogo wadogo ili waweze kufanya shughuli zao kwa uhakika, kwa sababu uhakika wa kilimo ni uhakika wa upatikanaji wa maji. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kupitia mkoa wa Geita imeweka mpango wa muda mrefu wa kutekeleza zoezi hili la uchimbaji wa visima.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ameiagiza idara ya kilimo na mifugo kusimamia mradi huo kwa ufanisi.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mradi huu ambao umeelezwa hapa mtalima kwa mwaka mzima. Tulikuwa tunalima mara moja msimu huu. Sasa hivi unaweza ukalima mpunga, ukimaliza ukasema sasa nilime mboga mboga. Kama udongo wetu hauna afya, maafisa kilimo ndio wajibu wao kuja kupima sampuli ya udongo ili mjue mbolea gani mnatumia. Maana wakati mwingine unaleta mbolea mada umepewa unakuja unaweka. Kumbe ile mbolea ilikuwepo kwenye nini? Kwenye udongo, unazidisha. Kwa hiyo ni vizuri maafisa kilimo wafanye hiyo kazi ya kuja hapa kuona maendeleo ya mradi, kufanya sampling ya udongo, kufanya vipimo ili thamani ya mradi wa upatikanaji wa umwagiliaji uendane na uzalishaji tutakaopata.
Katibu tawala wilaya ya Geita Bilu Sibeda Amesema mradi huo utawanufaisha wakulima.
Sababu watakuwa na uhakika wa kupata maji, hivyo watakuwa na uhakika wa kupata mazao yao kwa wakati, na hivyo kupitia hivyo itawasaidia wao kuweza kupata mazao na kwenda kuyauza kwa wakati, na kwa kufanya hivyo itawasaidia kuboresha maisha yao.
Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeweka mpango wa muda mrefu kuchimba visima 150 kwa halmashauri za mkoa wa Geita, na awamu ya kwanza ya mradi imehusisha visima 36 katika vijiji 32 kwa wakulima 747 na utaanza na visima 30 vilivyofanyiwa tathmini. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Na Michael Francis Bundala, asante kwa taarifa hiyo toka mkoani Geita. Mtazamaji, kama wajiunga nasi, karibu katika ulimwengu wa habari, na Michael Francis Bundala taarifa yake ndiyo imetukamilishia katika upande wa habari za kitaifa. Mapumziko yafuatayo yatupeleka moja kwa moja kujiunga naye Pius Jayunga katika habari za kimataifa.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima. Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Sky TV.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa, naitwa Pius Jayunga. Hafla ya mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga imefanyika nyumbani kwake Siaya Bondo, huku kukiwa na ulinzi mkali kufuatia vurugu mbaya zilizotokea katika mji mkuu wa nchi hiyo wakati wa ibada ya kitaifa. Odinga anayetajwa kuwa mwanaharakati wa demokrasia ametunukiwa heshima kamili ya kijeshi pamoja na taratibu za kitamaduni na amezikwa karibu na kaburi la baba yake. Odinga aliyekuwa na umri wa miaka 80 alifariki dunia Jumatano nchini India na mwili wake kurejeshwa nchini Kenya siku ya Alhamis. Hafla nne za kutazama mwili wa Raila zimeandaliwa katika muda wa siku tatu zilizopita na kuwavutia maelfu ya waombolezaji pamoja na kusababisha vifo vya watu watano na kujeruhiwa kwa mamia ya wengine kwenye mkanyagano.
Kwingineko, baada ya takribani siku 10 bila kuingia mtaani, vijana wa Morocco wameanza tena maandamano yao mbele ya bunge katika mji mkuu Rabat Jumamosi. Wakiongozwa na jumuiya ya vijana ya mtandaoni Gen Z 212, wanadai mabadiliko ya elimu ya serikali na huduma za afya, huku wakikabiliana na ufisadi na gharama ya maisha. Mmoja wa waandamanaji Reda amesema mkutano huo uliandaliwa ili kuunganisha safu zao na kuratibu maandamano yao. Hayo yalikuwa maandamano ya kwanza tangu Mfalme Mohamedi wa sita kulihutubia bunge siku 10 zilizopita kufuatia wiki kadhaa za machafuko. Vijana walioshiriki maandamano siku ya Jumamosi walisema harakati hizo hazijapoteza kasi wakati wa mapumziko licha ya ripoti zingine kupinga. Maandamano yanayoongozwa na Jenerali Zedi wa Morocco yamepata msukumo kutoka kwa vuguvugu kama hilo katika mataifa kama Nepal. Na hatimaye, wakati wa maandamano mjini Roma, makumi ya wahamiaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara wameelezea kile walichokipitia Libya, na kimya cha dakika moja kikadumishwa kwa heshima ya wale waliokufa wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterania. Mamia ya watu walihudhuria hafla hiyo, akiwamo mwanaharakati Sarita Fratini. Fratini amekuwa akisaidia wahamiaji kuishtaki Italia baada ya kukamatwa katika bahari ya Mediterania na Libya na kurudishwa katika vituo vya kizuizini katika eneo hilo. Wanaharakati wa haki na wafungwa wa zamani wameshutumu vituo kama hivyo kwa unyanyasaji, mateso na uhalifu mwingine. Katika miezi ya hivi karibuni, mashirika yasiyo ya kiserikali yameripoti kuongezeka kwa matukio ya walinzi wa pwani wa Libya kushambulia kwa risasi boti zilizokuwa zimebeba wahamiaji katika bahari ya Mediterania. Mwisho wa habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Naam, asante Pius Jayunga kwa kutupitisha katika habari za kimataifa kwenye ulimwengu wa habari. Mtazamaji wa Sky TV, mapumziko yafuatayo ataenda moja kwa moja kutukutanisha naye Johannes Michael katika michezo na burudani kufahamu kinachoendelea katika viwanja vya ndani na nje ya nchi.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo Kibu Denis Prosper amefunga mabao mawili wakati Mnyama akiibuka na ushindi wa idadi ya mabao 3-0 ugenini dhidi ya Nsingizini Hotspurs katika uwanja wa Somhlolo huko nchini Eswatini. Simba imeingiza mguu mmoja kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika CAF ikiwa na uongozi wa ushindi wa bao 3-0 kuelekea mchezo wa marudiano utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huo ambapo umepangwa kuchezwa Oktoba 26 mwaka 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea kutimua vumbi kwa siku ya leo, ambapo katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma ulikuwa kuna mchezo ambao unakutanisha Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar, na mchezo huo kuweza kutamatika kwa kutoshana nguvu kwa kutokufungana, ambapo makocha wa pande zote mbili wameelezea mchezo huo pamoja na mchezaji bora man of the match katika mchezo wa siku ya leo.
Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ugenini tumekosa tatu, tumepata moja. Usiposhukuru hata kwa kidogo, unaweza usipate kikubwa. Kwanza niwapongeze viongozi, nawashukuru kwa kunichagua, kunipa nafasi ya kuweza kusaidia hii timu. Lakini pia niwashukuru benchi la ufundi wenzangu, niwashukuru wachezaji, kwa maana tumekaa katika siku chache tumeweza kucheza katika hali kama hiyo unaosema kwamba tumecheza nafasi nyingi, hatujamalizia vizuri. Ina maana kuna kitu tumeanza nacho kudhibiti pale nyuma, tumekuja mpaka katikati, sasa tumefika mbele. Kwa hiyo kwa sababu ya siku chache siwezi kusema kwamba tumekosa kitu. Tunakwenda kufanya kazi safu ya ushambuliaji ili kupasia golini.
Mchezo ulikuwa ni mzuri mzuri, lakini by the way naumia kwamba sikuweza kupata alama tatu kwa sababu nimetengeneza nafasi nyingi sana, sijakufanikiwa kupata alama tatu, ila niwapongeze pia Coastal Union, wamecheza vizuri, wamecheza kwa nidhamu na mwisho wa siku tumeweza kugawana alama moja moja na mchezo umetamatika. Kwa sababu unajua tumekuja hapa tunatumia kama kiwanja cha nyumbani, lakini of course muda mwingi tunakuwa tuko nyumbani tunafanya training huko, so kuna hali kama hali ya hewa, yes, sometime kuna uwanja nao ni vitu ambavyo tuna kiufundi vinamata sana, so tunaona tuta improve zaidi kwa sababu siku tunapata muda mwingi ku train, tunapata muda mwingi kucheza mechi zaidi, taratibu tutazoea pia na hali ya hewa, tutaenda kuwa vizuri.
Sasa nashukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama. Tuzo na nigia chachu kwanza kuendelea kupambana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kucheza ligi. Na mimi nitazidi kupambana zaidi na zaidi niendelee kupata tuzo nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi tulihitaji pointi tatu muhimu kwa sababu kwa nafasi tuliopo ligi saizi kama ni marathon. Mtu yote anaweza akaenda kwenye top 4 ya kwenda kwa klabu bingwa. Ila kwa sisi tunapambana kadri ya uwezo wetu mpaka tufikie kwenye top. Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu kwa sababu nimetoka under 20 kule, ligi nayo ilikuwa hivyo hivyo ni ngumu. Nimekuja senior team kwa sasa, nazidi kupambana ila ligi ni ngumu.
Hizo ni mbilinge za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na timu ya mpira wa kikapu ya Dar City imeendelea kung'ara baada ya kuibuka na ushindi wa vikapu 83-70 dhidi ya Nuango Brazil kutokea Uganda katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa International School of Tanganyika ICT jijini Dar es Salaam. Ushindi huo unaifanya Dar City kufuzu rasmi hatua inayofuata ya michuano ya Afrika maarufu kama L16 kupitia mashindano ya Road to BAL. Al Dar City ilianza kampeni zake kwa kishindo baada ya kuifunga Dijabal ya Komoro kwa ushindi mnono. Baada ya matokeo ya leo, Dijabal sasa itamenyana na Mnuagli Brazzaville kufuatia nafasi ya pili kuungana na Dar City katika hatua ya 16 bora. Nyota wa mchezo huo Amini Mkosa amesema kuwa mabadiliko ya kiufundi kipindi cha pili ndio yaliyopelekea ushindi na kuweza kurejea mchezoni. Dar City sasa inajiandaa kwa hatua inayofuata ambapo itakutana na vigogo wa kikapu kutoka mataifa mbalimbali ambayo yako barani Afrika. Na moja kwa moja tunakwea pipa hadi kimataifa ambapo klabu ya Nottingham Forest imemfuta kazi kocha Ange Postecoglou kufuatia kipigo cha bao 3-0 dhidi ya The Blues Chelsea, mchezo wa ligi kuu soka, mchezo wa England uliopigwa katika uwanja wa City Ground, ambapo kwa siku ya jana kikosi cha Nottingham Forest kiliweza kupoteza kwa idadi ya mabao 3-0 dhidi ya The Blues. Postecoglou ametupiwa virago takriban siku 39 tu tangu achukue mikoba ya Nuno Espirito Santos kama kocha mkuu mpya klabuni hapo. Hapo akiongoza klabu hiyo kwenye michezo 8 bila ushindi wowote, vipigo 6 na sare 2 kwenye michezo yote ambayo ameiongoza klabu ya Nottingham Forest na kuweza kudumu takriban siku 39 kunako kikosi hicho. Na moja kwa moja tunaenda katika upande wa burudani ambapo star wa sanaa ya uchekeshaji Tanzania Ndaro ameachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa watoto wa 2000. Hebu twende tukatazame kionjo hicho. Ni jambo ambalo linafurahisha zaidi, lakini ni jambo ambalo kila ukitazama hii clip inakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho Tanzania tunacho. Wimbo wa Ndaro kwa siku za hivi karibuni utaweza kuachiwa, lakini kwenye mtandao wake wa kijamii Instagram ameweza kuachia kiufupi zaidi, anakuambia kwamba watoto wa 2000. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Malyango Mugeta kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari kwa leo.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Naam, asante Johannes Michael kwa kutupitisha katika michezo na burudani. Mtazamaji, sasa moja kwa moja tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo kuanzia usiku huu.
Habari za wakati huu na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na tukianza na mifumo ya upepo inayotarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ukanda kaskazini mwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ukanda wa pwani ya kusini, lakini pia kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Victoria, kusini mwa ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini mwa bahari ya Hindi. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi. Na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 35 katika mkoa wa Katavi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera pamoja na Geita, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi vinatarajiwa. Dodoma, vipindi vya jua vinatarajiwa. Mwanza, vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Kilimanjaro, vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi vinatarajiwa. Mbeya, vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi vinatarajiwa. Morogoro, vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi vinatarajiwa. Lakini pia kwa mkoa wa Arusha, vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi vinatarajiwa. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania ndio ambao unatupeleka katika hitimisho la ulimwengu wa habari. Lakini kabla ya kuhitimisha, nikukumbushe tu habari ambazo tunazo ni pamoja na Rais Samia aendelea na kampeni ya kusaka kura katika mkoa wa Rukwa. Katika habari nyingine ambazo tunazo ni pamoja na Raila Odinga maarufu kama Baba azikwa rasmi leo. Na katika michezo, ligi ya mabingwa Afrika Simba washinda mechi ya raundi ya kwanza huko Eswatini. Mtazamaji, tufuatilie katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook. Andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya Ulimwengu wa Habari, mimi naitwa Malyango Mugeta na nikutakie utazamaji mwema.